Hujambo mtazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba umzima. Neema ya Bwana imekutosha na Mungu amekuwa pamoja nawe. Nami ni mzima, namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia kuwa pamoja. Jina langu ni Pastor Priscilla Muasya kutoka ABC Mwan'ga, Ndonyo Sub Pastorate, Kangundo Pastorate, Machakos Sub and Quarter. Siku ya leo ninataka kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi kuongea nawe katika neno la Bwana na katika ujumbe ambao Mungu ametupatia kuwa nao siku ya leo. Ujumbe wa leo tutaupata katika kitabu cha Biblia katika Waamuzi 16 mstari wa 23 hadi 31. Ujumbe wa siku ya leo utakuwa kama swali. Mungu akikupa nafasi nyingine umtumikie, je, utafanya nini? Nataka tusome katika hicho kitabu Waamuzi sura ni hiyo ya 16 mstari wa 23 mpaka 31, na nitasoma. Kisha wakuu wa Filisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mikono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume na wake, na wakuu wote wa Filisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakatelemka, wakamtwaa, wakamchukua, wakamzika kati ya Sora na Eshtaoli, katikati ya uwanja, katika kiwanja cha kuzikia cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Tuombe. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu, tunayo asante na shukrani sana asubuhi ya leo, kwa maana Mungu umekuwa pamoja nasi. Neema yako Bwana imekuwa nyingi katika maisha yetu. Huu ni wakati mwingine Bwana wa rehema ambao umetupatia ili tukaweze kusikia neno lako na kusikia ujumbe huu ambao Mungu wetu wa mbinguni utakuwa wa kututia moyo, utakuwa wa kutufariji, utakuwa wa kutuinua, utakuwa wa kutuokoa Mungu wetu na kuturegesha katika mapenzi yako. Baba, ukawe pamoja nasi, neema yako itutoshe, ukaweze kunena nasi, ukanitumie kama chombo cha kazi yako Mungu wetu. Na kila ujumbe ambao ulitaka ukaweze kufikia watu wako kupitia kwangu Bwana, naomba Mungu wetu wa mbinguni ukanene nasi.
Baba, ni asante kwa sababu neema yako itaenda kuwa pamoja nasi na utatuongoza. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Kama vile nimetangulia kusema, ujumbe wa siku ya leo unasema Mungu akikupa nafasi nyingine umtumikie, je, utafanya nini? Mara tunaona hii ni nafasi ambayo Mungu anatupatia. Wakati huo ni ule ambao unakuwa umepewa nafasi ya kufanya jambo, na kwa jambo moja au nyingine unakuta ya kwamba lile jambo ambalo ulikuwa umepewa unakosa kulitimiza na unashindwa na kulitimiza. Hivyo unapewa nafasi nyingine ili ukaweze kutimiza lile jambo. Unapokuwa katika shule, unaona katika shule watoto wanapewa kufanya mtihani, na iwapo atafanya mtihani na aonekane ya kwamba ule mtihani hakuweza kufaulu vizuri, unaona anapewa nafasi nyingine ili akaweze kurekebisha yale ambayo alikosa kuyatenda vyema. Hata katika michezo, kuna michezo nyingine unaona watu wanapewa nafasi ya kucheza katika ile michezo, na wanapopewa nafasi ya kucheza, hasa sana wakati wa kuruka, ukiona mtu akijaribu kuruka na akose kufikia kile kiwango cha kule kuruka, unaona anaambiwa, anapatiwa nafasi nyingine ili akaruke mara ya pili na mara ya tatu. Hivyo tunaona Mungu wetu, kwa maana anatupenda sana. Mungu wetu anatupatia mambo ya kufanya, anatupatia mitihani ya kupitia, na wakati mwingine unaona tunashindwa na kufikia yale malengo au kile kiwango ambacho Mungu wetu anakuwa ametupatia. Hivyo Mungu anatupatia nafasi nyingine ili tukaweze kuyarekebisha yale ambayo hatukuweza kuyatimiza. Tunapotazama katika Biblia, tumesoma kuhusu Samsoni. Samsoni ndiye yule ambaye ni mwanaume aliyekuwa amezaliwa katika ulimwengu. Alizaliwa na mama yake, na alipokuwa anazaliwa, tukisoma katika sura ya 13 mstari wa 5, tunaona mama akiambiwa yule mtoto ambaye ataweza kumzaa, aliambiwa huyo mtoto atakuwa kwanza, atakuwa mnasiri, atakuwa mnasiri wa Mungu. Akaambiwa ya kwamba atakuwa na kazi nzuri ya kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Kwa hivyo Samsoni alikuwa akizaliwa na azaliwe ili akawe na kazi nzuri sana ya kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Lakini je, Samsoni aliweza kutekeleza yale malengo ambayo Mungu alikuwa amempa? Tunaona Samsoni kuzaliwa kwake, Biblia inasema mama aliambiwa huyu mtoto ambaye atazaliwa kabisa kamwe wembe usipite katika kichwa chake. Na pia anaambiwa Samsoni, mama anaambiwa huyu Samsoni atakuwa mnadhiri, na anaambiwa mama asiweze kula chochote ambacho ni kichafu, chochote ambacho kitaweza kumtia unajisi, anaambiwa asikule, maana huyo mtoto atakuwa mteuliwa. Tunaona ya kwamba Mungu wetu ametuteua kupitia kwa damu ya mwana wake Yesu Kristo, damu ya pekee, damu ambaye ni nzuri, damu ambaye ni safi, damu inayotuokoa kutoka katika dhambi na inatuokoa katika mauti, damu inayotutenga, inayotuteua ili tukaweze kuwa wateule, wale ambao tunaweza kufanya kazi ya Mungu na tuifanye kwa ukamilifu. Lakini tunaona mara kwa mara tunakosa kutimiza yale malengo ambayo Mungu wetu ametuitia na yale malengo Mungu ameweka katika maisha yetu. Tunapotazama katika maisha ya Samsoni, tunaona kabisa kabisa alijaribu, lakini mara kwa mara alikuwa analemewa, na akaanza kutumia zile nguvu ambazo alikuwa amepewa kufanya mambo ambayo kwa wakati mmoja hayakuwa na maana sana katika maisha yake. Kwa mfano, tunaona siku moja akikimbizana na mbwa mwitu 300, anakimbizana na wao 300, anawashika, anawafunga mikia, anaweka moto katika ile mikia na anawaachilia waende. Hizi nguvu zote Samson alikuwa anazitumia Badala ya kutumia ili awaokoe Waisraeli, kweli alijaribu kuwaokoa, na badala ya kutumia awaokoe Waisraeli, awatetee kutoka kwa wapinzani wao, Samsoni anakimbizana na mbwa mwitu. Alitumia nguvu nyingi sana. Wapendwa, naona mtazamaji wangu mpendwa, nataka kutazama na kuona mara nyingi kama Wakristo tunatumia nguvu zetu kwa mambo ambayo hata wakati mwingine inakuwa na maana tu hafifu, maana tu chache, maana ndogo sana, na tunakosa kutumia zile nguvu na zile nguvu ambazo Mungu ametupatia tunashindwa kuzitumia kwa ajili ya kufanikisha ufalme wa mbinguni. Tunaona tena huyu Samson akienda anaingia kwa mwanamke kahaba, na akiingia huko alienda kufanya yale mambo ambayo yanafanywa na makahaba, alienda kufanya mambo ambayo yanafanywa kule. Na alipoenda pale, tunaona usiku wakati adui zake wanataka kumshika, Samson anainuka, anaenda, anakuta lango la mji, anachukua, analiweka begani. Jamani, anatumia zile nguvu tena, badala ya kutumia aweze kujilipiza kwa yale machafu ambao Wafilisti walikuwa wanatendea wana wa Israeli. Anachukua zile nguvu, anapanda huyo mlimani, anaenda na zile nguvu anaanza kuzitumia pale. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, msikilizaji, wakati mwingine ninaona hata tunatumia nguvu zetu, mara ingine tunaingia kwa mambo ambayo hata ni machafuko mbele ya uso wa Bwana. Je, Samsoni atafanya nini? Samsoni atafanya nini? Wakati tunaposoma katika Mwanzo, tunaona Mungu alikuwa amemuumba huyu Adamu, na Mungu alitaka awe na ushirika mzuri pamoja na huyu Adamu. Lakini Adamu akakosa mbele za uso wa Bwana na akaenda katika njia zisizopendeza mbele ya Mungu. Lakini tunaona Mungu anataka kumpa nafasi nyingine ili ule ushirika ulikuwa umevunjika ukaweze tena kuregeshwa. Mungu anamfikia huyu Adamu na anamuita, anamwambia, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Maana Mungu anataka kumpa nafasi nyingine huyu Adamu ili akaweze kutubu na kuendelea tena kuwa na ushirika na Mungu. Lakini badala ya Adamu aseme, Mungu wangu niko hapa, nisaidie maana nimeanguka, nimeshindwa kutekeleza mapenzi yako. Tazama, Adamu anaanza kutoa maneno anaanza kulaumu mke wake, anasema huyu mke uliyenipa ndiye amefanya hiki na kile. Wapendwa, mpendwa mtazamaji, wakati unasikia sauti ya Mungu inakuita, inakuambia uko wapi? Maana Mungu anataka kukupa nafasi nyingine ili uweze kumtumikia. Badala ya kulaumu, ni vizuri ujaribu na utafute nafasi ili uweze kurudi kwa Mungu, ili ile nafasi ambayo amekupatia uweze kumtumikia, ukaweze kumtumikia nayo. Turudi katika mahali ambapo tulisoma. Tunaona Samson alikuwa mteule tangu kuzaliwa. Na katika kule kuzaliwa, jambo la kuzaliwa kwa Samson ilikuwa tu ili aweze kuwaokoa Waisraeli kutoka katika minyororo ya Wafilisti. Lakini tunaona anashindwa kutekeleza ule wajibu ambao Mungu alikuwa amempatia. Wewe baba mtu na mama mtu, Mungu amewaweka pamoja ili mkaweze kuwa na jamii, mkaweze kuwa na watoto na mkaweze kuwa mnawalinda na mnawatunza. Wakati mwingine unaona ya kwamba baba anashindwa kutekeleza wajibu wake katika nyumba, mama anashindwa kutekeleza wajibu wake katika nyumba. Leo ni siku njema ambao tunapaswa kujua Mungu anatupa nafasi nyingine ili yale ambayo hatukuweza kuyatekeleza tukaweze kuyatekeleza na tuyatekeleze kupitia kwa nguvu za Mungu ambazo anatupatia kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hivyo tukaweze kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu zikaweze kuwa juu ya maisha yetu, zikaweze kututia nguvu na kututia moyo ili tukaweze kuendelea. Tunapotazama tunaona Samson. Sasa tukisoma katika hicho kifungu vizuri, sasa tunaona ya kwamba Samson alipoendelea aliingia katika mtego wa mwisho, mtego wa mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Delila.
Delila alipojua siri zote za Samson, akajua kwamba hata zile nywele zilizokuwa katika kichwa cha Samson hazikunyolewa. Delila akajua basi amepata nafasi ya kuharibu ile kazi ambayo Samsoni alikuwa nazo. Kwa hivyo wakati Delila alipomnasa Samsoni akamnyoa nywele zake, tunaona kuna jambo lilifuata. Samsoni alitobolewa macho. Je, Samsoni ataweza chochote? Maana nywele, siri ya nguvu zake imeondolewa, na yale macho ambayo angekuwa anatumia kuona ile kazi ambayo Mungu anamuitia na amemteulia, basi hawezi kuona. Kwa hivyo Samson akaingia kwa shida, na alipoingia kwa ile shida, nywele zimenyolewa, macho yametobolewa. Akapewa kazi ngumu sana, na ile kazi aliyopewa ni ya kusaga na kuingia sasa acheze mbele ya adui. Wale ambao alikuwa amewapiga, alikuwa amewaua sana, sasa ndio anawasagia unga, na sasa yeye ndiye anayewachezea hapo mbele. Lakini tunaona wakati Samson alipoendelea kukaa katika ile gereza, alipoendelea kukaa katika mateso yake, tunaona zile nywele ziliendelea kukua, na zilipoendelea kukua, ninataka kuamini imani yake iliweza kumrudia na akaendelea kupata nguvu tena. Mpendwa mtazamaji, hata wakati tunapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hata wakati ambapo tunamkosea Mungu kabisa na tunakuta hata tumeanguka mbali sana na neema ya Mungu, Mungu wetu yuko tayari kutupatia nafasi nyingine, yuko tayari kutuinua tena katika imani yetu, ili tukaweze kutekeleza mapenzi yake na kutenda yaliyo mapenzi yake. Tunaposoma katika mstari wa 28, tunasoma hapo, tunaona kuna mambo ambayo Samson alifanya wakati alipojua ya kwamba kuna nafasi nyingine Mungu amempatia akatekeleze wajibu wake. Tunaona kuna mambo alifanya. Wakati huo Wafilisti wanamuita, wanasema, njoo hapa Samson utuchezee, njoo hapa tuone jinsi utakavyofanya ukiwa huna macho na ukiwa huna zile nguvu ulikuwa unatumia. Biblia inasema wakamleta mbele yao. Kulikuwa na watu wengi sana katika ile nyumba. Na Samson tumesoma akashikwa mkono na akaletwa karibu, akasimamishwa karibu na guzo. Katika mstari wa 28 unasema Samson akamwita Bwana, akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu unikumbuke na kuomba. Haleluya. Samson anachukua hatua ya kwanza ambayo tunapaswa kuichukua kama wapendwa wa Kristo au kama watu ambao tunajua Mungu ametuita na kuna jambo anataka tutekeleze kwake. Akamwita Mungu, akamwambia Samsoni akamwita Bwana akasema, Bwana. Kabla tufike hapo, yale mambo ambayo Samson alimwambia Mungu, tunaona Samson anamuita Bwana. Na unajua ni wakati mzuri katika maisha yetu tuwe tunamuita Bwana katika shida zetu. Katika Zaburi 50 mstari wa 15 Biblia inasema ukamwite Bwana wakati wa mateso yako, maana tutakapomuita katika mateso yetu, Mungu wetu atafika karibu nasi na hakika ataweza kutuokoa. Mungu wetu ni mwaminifu. Tunaona utakapomuita katika shida zako, katika mahitaji yako, katika magumu yako, katika yote ambayo yanakusumbua katika maisha haya, tunaona ya kwamba Mungu ataweza kufika. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuita Mungu katika maisha yetu, tukamuite katika maombi, naye ataweza kutusikia. Samsoni anamwambia Mungu nini? Ewe Mungu nikumbuke. Kwa hivyo kwa wakati huu anapomwambia Mungu nikumbuke na kuomba, pia akaendelea jambo lingine, akamwambia Mungu na unitie nguvu. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni wakati mwema katika maisha yako ukaweze kumwita Mungu. Unapomwita Mungu katika maombi, umwambie akukumbuke, ili yale ambayo hukuweza kutekeleza katika maisha yako, iwe ni katika jamii yako ulishindwa kutunza jamii ambayo Mungu amekupatia, au katika kazi yako umeshindwa kufanya ile kazi vizuri kama vile Mungu amekupatia, au pengine hata umeshindwa na masomo, Unashindwa kuendelea kusoma. Tazama, umwite Mungu, umwambie akukumbuke, na anapokukumbuka pia ukamwambie akakutie nguvu ili ukaweze kutekeleza yale mambo ambayo Mungu anataka uyatekeleze. Tukiwa hatuna nguvu, hatuwezi chochote. Nguvu za Mungu tu ndio zinaweza kutuwezesha tukatende mapenzi ya Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba watachukua nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapowajilia juu ya maisha yao, na akawaambia watakuwa mashahidi wake katika Yerusalemu na kuendelea. Mpendwa mtazamaji, mwite Bwana, mwambie akutie nguvu, mwambie akushike kwa mkono wako, mwambie akuongoze katika maisha yako ukaweze kutekeleza mapenzi yake, na utakapofanya hivyo katika maombi utaona ya kwamba utaweza kushinda. Haleluya! Neno la Bwana linaendelea kusema hivi, Samson alikuwa hata amevunjika moyo kabisa, alikuwa amekosa matumaini kabisa. Na hivyo unaona anamwambia Mungu katika huo mstari wa 28, anamwambia Mungu wangu nitie nguvu ili niweze kulipiza kisasi kwa ajili ya macho yangu. Tazama mpendwa mtazamaji, ni vizuri na ni hakika umwambie Mungu akupe nguvu uweze kujilipiza kwa mema mahali ambapo hukuweza kutenda mapenzi ya Mungu na hukuweza kukamilisha mapenzi ya Mungu. Mungu wetu akutie nguvu ili ukaweze kukamilisha na ukaweze kutenda yaliyo mapenzi yake. Bwana Yesu na asifiwe. Katika mstari wa 29 tunaona Samson, jambo la pili ambalo Samson alifanya, na ni vizuri hata nasi tuweze kuwa tunalifanya. Kisha Samson akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, na tunaona na akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Hii ni kusema hivi ya kwamba unapofanya kazi kwa mkono mmoja utakuta ya kwamba hii mkono mmoja utakuwa mlegevu, lakini unapofanya kazi kwa mikono miwili unaona nguvu zinakuwa nyingi. Na hii ni kumaanisha ya kwamba mikono yako yote inapaswa kuingia katika ile kazi unayofanya. Pia hii ni kumaanisha ya kwamba unafanya kazi kwa moyo wa hiari. Kuna kazi nyingi sana ambayo Mungu ametupatia. Kuna kazi katika nyumba zetu. Kuna kazi ya Mungu ambayo Mungu ametupatia, na hasa kwa wachungaji ambao tumepewa kanisa ili tukaweze kuliongoza. Mungu anataka tukajitegemeze, tukachukue mikono yetu, tukashike kazi ya Mungu na mikono yetu miwili, na tufanye kwa kazi ya Mungu na moyo wa hiari au moyo wa kupenda, tukizitegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Katika mstari wa 30 tunaona Samson akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote. Mpendwa mtazamaji, kuna nguvu nyingi sana ambazo Mungu ameweka katika maisha yetu. Kuna nguvu nyingi sana ambazo Mungu ameweka katika maisha yako, na ni vizuri ujue ya kwamba Samson aliinama kwa nguvu zake zote. Mpendwa mtazamaji, zile nguvu uko nazo ni kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu, ni kwa ajili ya kutenda kazi ambayo Mungu amekupatia. Iwe ni katika nyumba yako, iwe ni katika biashara yako, iwe ni katika kanisa lako, iwe ni katika masomo yako, iwe ni kila kazi ambayo Mungu amekupatia. Anataka zile nguvu ambazo ameweka ndani ya maisha yako ukaweze kuzitumia, kwa sababu utakapozitumia mambo ya ajabu yatatendeka. Maana Biblia inasema akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakoo. Haleluya! Yaani nguvu ya mtu mmoja tu. Kazi ya Mungu haipaswi kukosa kutendwa au ikose kutekelezwa kwa sababu tunatazama na tunasema ya kwamba ati iwapo fulani hayuko, fulani hayuko, sitaweza kufanya hiki. Jua ya kwamba ni Mungu anakutazama wewe tu, na anaendelea kukupatia nafasi nyingine ili ile kazi ambao hukuweza kufanya ukaweza kuifanya na ukaweza kuitekeleza na kuitekeleza kwa ukamilifu.
Neno la Bwana linaendelea kusema, wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alipokuwa anawaaga akienda mbinguni, aliwaambia maneno mazuri sana, maneno ambayo ni ya kututia moyo, akawapatia nafasi nyingine. Kumbuka hao wanafunzi ni wale baadhi yao walikuwa hata wameacha kazi ya Injili na wakaenda kufanya kazi zao kama kuvua samaki, kama huyu Petro. Na tunaona Yesu akawapatia nafasi nyingine. Alipokuwa anawaaga akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Kuna njia nyingi za kuhubiri habari njema. Unaweza kunena kwa mdomo wako au kwa kinywa chako ukahubiri watu wakaweza kusikia. Unaweza kuhubiri kwa kuomba, uwaombee watu wote, walio wazuri, walio wabaya, ukawaombee, hata ukaombee nchi yetu, ukaombee kanisa, ukaombee Wakristo, ukaombee jamii. Kuna mambo unaweza kuhubiri kwa kuomba. Pia unaweza kuhubiri kwa kutoa vitu vyako ambavyo Mungu amekupatia ili injili ya Bwana iweze kuendelea mbele. Je, iwapo Mungu atakupa nafasi nyingine umtumikie, je, utafanya nini? Tunaona Samson kwanza aliweza kumuita Bwana na akamwambia, Bwana nikumbuke na unitie nguvu. Kwa hivyo mchana wa leo, mtazamaji, ni vizuri sana mioyo yetu imwite Bwana katika maombi ili tukaweze kushinda majaribu, tushinde mambo ambao yanakuwa vikwazo mbele yetu, yale ambao mara kwa mara yanatuzuia tusiweze kutekeleza mapenzi ya Bwana. Jambo la pili ambalo Samsoni alifanya, aliweka mikono yake yote katika ile kazi ambayo alijua iko mbele yake, maana alijua sasa amepewa nafasi nyingine, alitaka kujilipiza. Kwa hivyo yale mambo ambao hukuweza kuyatenda jana, yale mambo ambao hukuweza kuyatenda jana, Mungu wetu amekupatia nafasi nyingine ili ukaweze kuyatenda leo. Ile injili hukuweza kuhubiri jana, Mungu anataka ukaihubiri leo, maana amekupa nafasi nyingine. Kule kusoma ambao hukusoma jana, Mungu amekupa nafasi nyingine ili ukaweze kusoma. Yale matendo mema katika biashara yako hukuweza kunawiri jana, Mungu anataka kukunawirisha siku ya leo, maana amekupatia nafasi nyingine. Ya tatu ilikuwa Samsoni akainama kwa nguvu zake zote, na katika zile nguvu tumepewa nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu, tumepewa nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo zile nguvu ambazo Mungu wetu ametupatia tukaweze kuzitumia kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Katika Galatia 6 mstari wa 9 unasema tusichoke kutenda mema. Wapendwa wengi, mtazamaji, wamechoka kutenda mema, wamechoka kusaidia maskini, wamechoka kusaidia walemavu, wamechoka, hata wengine wamechoka kuhubiri injili kupitia kwa vinywa vyao, wengine wamechoka kutoa vitu vyao ambavyo Mungu amewapa, wengine wamechoka kuomba. Mpendwa mtazamaji, huu ni wakati Mungu amekupa nafasi nyingine ili ukaweze kumtumikia, ukatoe vitu vyako, ukanene kwa kinywa chako, ukaweze kuomba. Tunaona Samson anainama kwa nguvu zake zote, na wakati alipoinama makuu yalitendeka. Tutakapotia nguvu zetu kupitia kwa Roho Mtakatifu, tukijua tumepewa nafasi nyingine ili tukaweze kumtumikia Mungu, tukatumikie jamii zetu, tukatumikie kanisa letu, unaona ya kwamba nguvu za Mungu zitakuwa juu yetu. Katika Wafilipi 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi ya kwamba nayaweza yote ndani yake anitiaye nguvu. Haleluya! Mungu wetu ametutia nguvu. Mungu wetu ametutia nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na ule wokovu ambao Yesu Kristo alitupatia msalabani ndiyo nguvu za pekee, maana kwa ajili ya wokovu ule tunajua kwamba tunaweza kuyatenda yote ndani ya Mungu wetu anayetutia nguvu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, siku ya leo swali lilikuwa, iwapo Mungu atakupa nafasi nyingine ukaweze kumtumikia, je, utaweza kutenda nini? Mpendwa, usilegee, usiiname kichwa chako, usivunjike moyo, usikufe moyo, usione kama mambo yamefika kikomo au mambo yamekwisha. Jua ya kwamba yupo Mungu ambaye atakushika kwa mkono wake na atakuongoza. Neno la Bwana katika Isaia inasemaje? Mungu alimwambia Isaia awaambie wana wa Israeli ya kwamba atawashika Kwa mkono wa kuume na atawaambie wasiogope. Kwa hivyo siku ya leo Mungu akikupa nafasi nyingine, usiogope, jitie moyo, ujitie nguvu, uinuke, ufanye mapenzi ya Bwana, maana Mungu yuko tayari kukutendea wema. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa wema wako na uaminifu wako ambao umeweza kuweka katika maisha yetu Bwana. Ninakushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo umeitenga na ukaiteua kwa ajili yetu. Baba yetu wa mbinguni, ujumbe ulikuwa mbele yetu, mbele ya mtazamaji Mungu wetu, ambao neno limeuliza iwapo Bwana utatupatia nafasi nyingine ya kukutumikia tutaweza kufanya nini? Baba, tumeona Samsoni aliweza kukuita ukamtie nguvu Bwana, na kweli ulimtia nguvu, na tukaona ya kwamba alishika kwa mikono yake akafanya kazi uliomuitia Bwana, na hata tukaona aliinama kwa nguvu zote na akaweza kutenda makuu. Mungu wetu wa mbinguni, naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu mchana huu leo Bwana, ukambariki, ukamtie nguvu, ukaweze kuwa pamoja naye wakati atakapokuita katika shida zake Bwana, ukaweze kuonekana kwake, ukamuinua, ukamshike mkono wake wa kuume Mungu wetu, kama vile umesema katika neno lako, ukamuongoze katika njia zako, maana Bwana tukiongozwa nawe tutaweza kushinda, kwa sababu Yesu ulishinda kwa ajili yetu. Neno limesema ya kwamba tunayaweza yote. Baba, tutie nguvu tukaweze kutenda mapenzi yako na kukamilisha yale ambao uliweza kutuitia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.